Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, kijana wa Kakamega, mkaaji wa Nairobi tu, but nitarudi huko huko ndio kwetu, Kholera Ward, aspirant wa 2027 MCA. Watu wangu wa Kholera, mkipenda mnipatie kiti, na waomba kwa heshima. Mr. Speaker, mambo ya corruption imekuwa nguzo katika nchi yetu ya Kenya. Na tunapoongea mambo ya corruption inafaa tujue tunaongea kitu ambayo iko very sensitive katika hii nchi. Mr. Speaker, huwezi kabiliana na wezi na wewe mwenyewe ni mwizi. Iwezekani. Ruto mwenyewe ndio captain wa hizi vitu. Mnajua historia ya Ruto na mimi huwa nawaambia hapa kila siku. Sijui ni kwa nini mnajisumbua kuongea jina ya Ruto kila saa. Tunampea mileage yenye haiko. Ruto hata inafaa tumsahau, tungojee kumpeleka nyumbani 2027. Mr. Speaker, mnajua Ruto akiwa wakati Raila Odinga alikuwa prime minister, Ruto akawa CS wa agriculture. Ni nini ilifanyika kwa chakula? Mahindi ilipotea, Kenya tukaumia. Mihogo ikatoka hapa Uganda, watu wetu wakakufa. Ruto akakula mahindi yote, akatoa meli hapa akapeleka Mexico. Wakati kimeumana, akazungusha meli hapa akatuuzia mahindi bei kali. Raila Odinga akamwambia kwenda nyumbani. Kibaki akamrudisha kazi. Mr. Speaker, mnajua Uhuru wakati amekuwa president, Ruto akiwa deputy president, Arror na Kimwarer, mnajua ni nini imefanyika? 700 billion iko kwa tumbo ya Ruto.
7 billion.
7 billion. Thank you very much for controlling me. And Mr. Speaker, tukiongea mambo ya 7 billion, hiyo ni pesa inaweza elisha Lower Savannah miaka 10 kwa wale ambao wanakaa hapa Lower Savannah. 7 billion ni pesa mingi, lakini Ruto alitokea kwa media akasema ati hiyo pesa ni ya kukunywa chai kwa nyumba yake. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hata ukiwa na watoto kwa nyumba, wewe ni mwizi. Kesho utaacha hapo pesa mtoto aibe, umupige akwambie wewe unarudi saa 8 kwa hii nyumba, unatokanga wapi? Mr. Speaker, Ruto sio suluhisho ya hii Kenya kumaliza corruption. Yeye mwenyewe ajishika ajipeleke ndani kama mwizi mkubwa, kwa sababu ako na baji. Ruto ako na baji mbili, baji ya wizi na baji ya uongo. Hizi vitu zote zinaelekeza kwa William Samoei Ruto. Huwezi kuja hapa udefend mwizi ati anaweza maliza wizi. Hawa maseneta hawa wabunge wamejifunza kwa Ruto kuiba. Angalia mambo ya SHA, 10 billion zimekunywa maji. And Mr. Speaker, tukiongea hapa watu wa two term wanakujanga hapa kusema tu. Saa hii sasa hawana content. Juu ile wakati Harambee Star ilikuwa inacheza walikuwa wanasema mtatuua na pesa. Ruto anatuua na pesa. Saa hii anawaua na nini? Na njaa. Ama ile 7 billion ndio hiyo imeenda. And Mr. Speaker, nikiingia kwa hii mada ya Gachagua, mupende msipende, nyinyi watu wa two term, mimi ni mtu wa one term. Wale watu wa two term mko hapa, nataka niwaonye, na hii onyo ifike State House na ifike kwa assembly kwa Wetangula kule kwa bunge. Nataka niwaambie huyu mwanaume Gachagua mnadharau kutoka hapa mlima hapa, mlima hapa. My friend, jana venye aliongea na hii hatujasimama kwa rufu juu ya gari, hiyo ni kuonja tu, tunaonja Ruto tu. Jana, Mr. Speaker, can you give me 2 minutes please? I beg.
30 seconds.
Why cannot give me 2 minutes? Mr. Speaker, nataka niambie watu wa two term. Gachagua jana niliona Gachagua nikajua huyu mtu ni mwanaume. Alidebate kama machua. Na alisema, aliambia Ruto kama wewe hujui, uko hapa kuargue kwa vitu ya ujinga. Wakati alikuwa deputy president, yeye ndiye alienda kuchukua yule mkubwa wa Al-Shabaab airport. Mwenyewe alisema na alisign, kwa sababu deputy president wewe ndio unaenda kuchukua mgeni tupeleke State House. Mwenyewe alisema.
Don't correct me. You come and correct your content. Don't correct my content. When I'm speaking English, I'm going happy. Why?
Bwana Speaker on the floor, Gachagua didn't say that Ruto alichukua watu wa Al-Shabaab kwa airport. The group of people that Gachagua received are people from South Sudan. Those are the group of people that Gachagua received from the airport and took them to the president. It means therefore yeye pia alikuwa na information, not Al-Shabaab.
And Mr. Speaker, unajua saa zingine ndio maana hii Kenya iko na wasomi na wenye si wasomi. Sasa huyo haka hapa kunicorrect mambo ya kizungu. And Mr. Speaker, Gachagua venye aliongea hii mambo ya Al-Shabaab iko serious. Kwa sababu ukiangalia Gachagua alisema, I think kama sijakosea, Gachagua alisema kwamba Ruto ameitwa kwa Senate ya huko Amerika aenda aeleze maafa. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nataka niulize nyinyi wananchi. Mlisema hapa juzi, nimeona hapa ndugu yangu Moshi wana hao akisema ya kwamba ati yule mtu yoyote alienda maandamano kutoka 2017 mpaka hii mwaka ya Ruto mwenye alikufa atalipwa pesa, na mtoto utalinganisha. Bwana, kupata mtoto ndio uingie na bibi kwa kitanda, upige hiyo mechi, mayai itoke yako iende ipasue ya bibi, irudi unde mtoto, bibi abebe mimba miezi 9, ulee huyo mtoto upeleke mpaka university usomeshe. But it's not easy. It's not easy. Huwezi linganisha pesa na mtoto. But hii serikali ya Ruto imechukua maisha ya mwanadamu imeweka hapa. Pesa Ruto, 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 Ruto wewe, Ruto wewe, Ruto wewe.
Thank you, member. Member number 4.
Sawa sawa, naitwa Jaware JM, nafanya masuala ya uongozi bora katika jiji la Nairobi. Tunafanya civic education, niko Jeevanjee, na pia mimi naandika policy katika City Hall, na ningependa kusema vitu mbili tu, sitaki kuwaste time. Na nimefurahi kutembea hapa leo na nimeona jukwaa iko sawa na nafurahia sana. Nimeona Okanga kutana naye mara ya kwanza, Omosh wana hawa na viongozi wengine. So kitu ningependa kusema kuhusu hii mada ya serikali, maneno ya kwanza ya corruption, ningependa kutaja dakika moja tu corruption. Hii maneno ya corruption ambayo imetajwa na rais wetu William Samoei Ruto, tumeona juzi amefungua multi agency team ya corruption ya kuchunguza wabunge ambao wamepatikana na kesi za corruption. Tunasema hiyo it is illegal, it is unconstitutional, kwa sababu ukiangalia separation of powers katika constitution ya Kenya nasema rais wa Jamhuri ya Kenya hana ruhusa yoyote, hana uwajibikaji yoyote ya kudirect Office of the Director of Public Prosecution na Ethics and Anti-Corruption Commission. Tukimiona rais anaweza kudirect, anasema atanafungua sijui ati multi agency team, hiyo ni illegal, na tunaona ni kama weaponization of these agencies against the politician that President Ruto does not want. Sisi kama viongozi katika jiji la Nairobi tunasema hivi, hatutamkubali rais wa Jamhuri ya Kenya kuanza kuchunguza wabunge, na tunajua the sources of corruption inatoka kwa executive. Legislature iko na pesa ya NGCDF peke yake na inafanya kazi ya basari na kujenga madarasa na police post, lakini tukiona rais anataja wabunge, ako na faili ya kila mbunge na senator, tunajiuliza alijuaje? Na akisema ako na raw intelligence. Raw intelligence, mimi kama wakili najua raw intelligence it is not an evidence in the court of Kenya. Ndio pasa tumeona leo mahakama imesema hii jukumu yote ya rais kuweka hii multi agency team ni null, na lazima aweze kuambiwa ya kwamba atekeleze katiba ya Kenya kwa sababu
Thank you, Speaker. Just a minute to inform you. I have heard you mention about corruption. I want to keep you updated that some few minutes ago, as I was making my way here, the president has strongly spoken about corruption. And this is what he has just said, that anyone with an evidence of corruption to Present it so that that case can be followed and be dealt with. Number two, he has also said the parliament should also come up to deal with the corruption within the institution of parliament. So I'm adding you this information so that you can utilize it properly as you make your statement.
Nakupata. Asante sana. Na hiyo ni point mzuri sana ambayo amesema rais ame make some statement. Lakini sisi kama watu tuko in charge ya uongozi bora katika nchi hii tunasema hivi. Rais wa Kenya jukumu yake sio ku tackle corruption. Jukumu ya rais ni ku stabilize economy ya country na ku safeguard the constitution. Ku safeguard the constitution nasema ya kwamba lazima mimi kama mwananchi ama yule kama mwananchi asiweze kushikwa na polisi kama haki zake zimekuwa zimetuhumika. Sasa hii maneno ya corruption yote sio jukumu ya rais. Sisi kama kwa katiba tulipitisha katiba mwaka 2020 na mwaka 2020 na 2010, wakasema ya kwamba EACC na Office of the Directorate of Public Prosecution ndo iko na jukumu ya kuchunguza ile yoyote masuala ya corruption, lakini rais wa Kenya ana jukumu yoyote ya kudirect ofisi yoyote kuhusu masuala ya corruption. Asanteni sana.
Sawa, member number 3.